Mke wangu, hebu njoo hapo.
Acha nikusaidie baby.
Hapo unajua nini mke wangu? Hebu goti kwanza. Hivi leo tunakula nini?
Leo nataka tule wali.
Wapi? Hivi na kitu kweli mfukoni. Sasa fanya kitu kimoja. Twende sokoni nikakuemelea. Au sio? Peleka kama ile chanua tuje twende. Peleka chanua hapo uje twende.
Baby nilisahau, nimesahau ndoo.
Unasahau vipi wewe? Unajua namuwahi na rafiki yangu kule. Namuwahi rafiki yangu kule. Tukifika kule, wewe utamaliza kuemea. Urudi uje upike. Upike vizuri kabisa. Mume wako ili nikifika nijiachie. Sio?
Ah, shem vipi?
Safi.
Zamda. Kufresh. Zamda.
Nzuri.
Bwana mimi nataka nikupe story sawa? Huyo mume wako sio unasema mumeo sawa? Hakufai amwendani, umeshanielewa? Hivyo mimi nataka nikutengenezee mfumo wa maisha ambao hutokuja kusahau kwenye maisha yako, umeshanielewa? Kwanza yule mume wako hana kazi. Cha pili yupo yaani hana kazi, yaani hana kazi yoyote ya kuongeza kipato. Kwanza hakutunzi, yani amwendani kimaisha, kimazingira, umeshanielewa? Mimi ni hivi leo ni mama nikuweke wazi, maana wewe ni shemeji yangu. Mimi inaniuma binafsi mimi kama mimi mwanaume, umeshanielewa? Yule jamaa yako unaosema ni mume, mimi sisi yule kama ni mume, umeshanielewa? Yule ni jamaa yako. Kitu kingine, yule hana uwezo wa kukutunza wewe, umeshanielewa? Yaani juu mpaka chini ninapokuona kila kiungo chako kinahitaji gharama, umeshanielewa? Hivyo mume wako huyo hana pesa kukizi, yaani kwanza hana kazi. Yaani hana lolote mtaani, umeshanielewa? Hivyo mimi ninaomba sawa, leo unapotoka hapa sawa, tufanye appointment, mimi tukutane sehemu gani hii tuongee vizuri, umeshanielewa?
Hivi kwanza shemeji umejifikiriaje?
Sio kwa nimejifikiriaje, ile ni kama ndoto, yani nimeota, umeshanielewa? Yule mumeo hakufai, kwanza hamuendani, cha pili hana kazi, umeshaelewa? Yaani hana lolote yule, yani yupo yupo tu kitaani hana kazi. Hivyo mimi nataka nikuchukue nikutengenezea wakati mzuri sasa hivi, yani ung'ae, uslago, maisha mazuri, umeshaelewa? Sijui umenielewa?
Hata shemeji mimi nilikuwa nimesha kumind kinyama, yani nilikuwa nimeshindwa tu kwamba nikwambie.
Kweli? Basi mimi nitakapo nimefurahi. Sasa sikiza, unajua nini? Mimi leo nitakuja nyumbani muda wa mchana kweupe. Yaani leo mimi nitakuja kula chakula. Kwani unapika nini leo, chakula gani leo? Eh.
Leo nilikuwa nikapika wali na nyama.
Wali nyama. Mimi mwenyewe Masai. Eh, vipi mwanangu? Shwari, shwari, fresh. Mimi niko na bonga na shemeji kuhusu habari ya chakula, ni unajua? Eh.
Jamangu, nafanya nini? Mbona nasikia shemeji yako unaenda tofauti tofauti.
Shem, kuna nini shem? Hamna bana, mimi na mimi tunaongea habari ya nyumbani kuhusu nini?
Hebu endeza mada ambayo ulikuwa nao hapa.
Hamna mada gani blaza, mimi nipo leo tunabonga kuhusu habari za chakula nyumbani, maana nimesikia leo tete nyumbani, si unajua?
Basi nimesikia unamtongoza huyu.
Mimi sijamtongoza bwana mwanangu. Huyu mimi ni kama shemeji yangu, nimtongoze shemeji yangu mwanangu. Bwana unanichukulia mimi siko kiivo ndugu yangu.
Nimekusikia bana unamtongoza shemeji yako.
Mimi nitamtongozaje shemeji aliyakuwa anajua ni mke wako blaza?
Si nimesikia unamwambia wewe una gari.
Ah blaza, mambo ya gari yanakujaje blaza? Mimi na gari blaza. Mimi na yote maisha ni yani ni sehemu moja, afu pili unanichukulia kama vile mimi ndugu yako.
Unajua jamaa yangu nakuheshimu sana.
Mimi mwenyewe nakuheshimu mwanangu, lakini mimi sipo kiivo unavyofikiria ndugu yangu, umeshaelewa?
Unamwambia wewe una gari, una gari wewe.
Sina mwanangu, mimi yani unavyofikiria sio mwanangu.
Wakati wewe kuna unasukuma ni mkokoteni kule unamwambia ati shemeji yako una gari, una gari wewe.
Hiyo yote mwanangu ya nini mimi mwenyewe bro, mimi na bro mimi nimefanya nini bro?
Unajua nakuheshimu sana. Unafanyaje kumtongoza shemeji yako?
Bro, tulia bro. Tulia bro.
Wewe utanitambua leo. Na wewe mwanamke leo utanitambua. Ngoja ni wewe.